Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji, hamjambo. Karibu kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea updates kutoka kwa taifa letu la Kenya. Nikope lako sikio tuweze kusonga mbele kwa utaratibu please. Kama wewe ni mgeni, piga subscription, vile vile uweze kushare content hii at least kuelekea kwa grupu 1, 2, 3. Kipindi ambacho wananchi wanazidi kutoa maoni kuhusiana na kuondolewa kwa Rigathi Gachagua mamlakani endapo serikali itakuwa imechukua hatua nzuri. Rigathi Gachagua ameweza kupata pigo baada ya gavana wa kaunti ya Nairobi kuandika ujumbe kuelekea kwa bunge la kitaifa akiunga mkono kwamba Rigathi Gachagua aweze kuondolewa mamlakani. Gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja anasema kwamba Rigathi Gachagua anafaa kuondolewa mamlakani kwa sababu anasimamisha maendeleo katika kaunti ya Nairobi. Just imagine Johnson Sakaja. And I've seen some people saying that Rigathi Gachagua went all round in Nairobi campaigning for Johnson Sakaja to be voted. Na ninakumbuka Rigathi Gachagua aliweza kumwacha mtu ambaye alikuwa anaitwa Polycarp Igathe, akampigia kampeni Johnson Sakaja. Lakini sasa hivi Sakaja ameweza kujiunga na wabunge kutoka upande wa Mlima Kenya ambao wanasema kwamba Rigathi Gachagua aondolewe mamlakani. What kind of evidence is that ambayo Rigathi Gachagua, ambayo Johnson Sakaja ameweza kutuma kuelekea kwa bunge la kitaifa? Nairobi Governor Johnson Sakaja files an affidavit supporting the impeachment of Deputy President Rigathi Gachagua over misconduct that includes incitement along tribal lines and interference with county governance. In the affidavit, Governor Sakaja states that DP Rigathi Gachagua remarks have been fueling ethnic tensions in the city, referring to a case regarding the management of traffic and relocation of public transport terminals in Nairobi. Sakaja anasema kwamba Gachagua hapaswi kukua afisini kwa sababu anachochea ukabila katika taifa letu la Kenya. Nikikumbuka Sakaja alitishiwa na wawakilishi wadi wa kaunti ya Nairobi kwamba watamuondoa afisini, akakimbilia Raila Odinga akamuhonga mamilioni ya pesa ili Raila Odinga azungumze na MCAs wa Nairobi wasimuondoe Johnson Sakaja mamlakani. Ninashangaa Sakaja mwenye ameweza kutumia pesa vibaya za kaunti ya Nairobi, corruption imeweza kujaa kaunti ya Nairobi, ndiye anasema kwamba Gachagua aweze kuondolewa mamlakani. Who doesn't know that Johnson Sakaja is a corrupt governor? Ama nyinyi hamjawahi sikia kwamba Johnson Sakaja alimuonga Raila Odinga more than 500 million ili aweze kuzungumza na MCAs wa kaunti ya Nairobi wasilete impeachment motion, because kaunti ya Nairobi MCAs ambao ni majority ni wa ODM. So Johnson Sakaja akiwa na wabunge ama akiwa na MCAs wa kaunti ya Nairobi nyuma ya baba ya Raila Odinga hataweza kuondolewa mamlakani. So that is why nowadays penye Raila Odinga anaenda unapata kwamba wako na Johnson Sakaja. So kulingana na Sakaja, yeye anasema kwamba nahisi Rigathi Gachagua aende nyumbani kwake Mathira apumzike pale kwa sababu anachochea ukabila. Je, huu ukabila ambao Johnson Sakaja anasema eti kwamba Mr. Gachagua anachochea, amewahi chochea ukabila kivipi?
Kulingana na affidavit, unajua affidavit ni ushahidi. Kulingana na ushahidi ambao Mr. Johnson Sakaja ameweza kutuma kuelekea kwa bunge la kitaifa, anasema kwamba kipindi kimoja Rigathi Gachagua amewahi hitilafiana na maamuzi ya Sakaja katika kaunti ya Nairobi katika hatua ambazo Sakaja alikuwa nazo za kuweza kuhamisha kituo cha mabasi katika kaunti ya Nairobi kuelekea mahala kwingine. So kipindi ambapo Sakaja aliweza kutoa maamuzi kwamba kituo fulani cha mabasi kiweze kuondolewa, Gachagua aliwahi mwambia kwamba tafadhali fanya kikao na madereva uwasikilize, ukishamaliza kuwasikiliza muelewane mahala ambapo utawahamisha. So kulingana na Sakaja anasema kwamba kaunti ya Nairobi watu ambao wanafanya biashara ya matatu wengi wao ni Wakikuyu. Kulingana na Sakaja anasema kwamba ile hatua ya Gachagua kuweza kumwambia kwamba kabla hajaweza kuwahamisha wafanyabiashara wa matatu kutoka kaunti ya Nairobi awachukue katika kituo kingine cha basi aweze kuwaongelesha, ilikuwa ni hatua ya kuchochea ukabila. So kulingana na Bwana Sakaja anasema kwamba hatua ile iliweza kuhitilafiana na mipango ya kaunti ya Nairobi kuweza kupanga mji wa Nairobi ukae sawa. Kwa hivyo yeye anahisi kwamba Gachagua akienda nyumbani kaunti ya Nairobi itakuwa sawa. Si maneno yangu ambayo ninazungumza, wapenzi watazamaji, kwa sababu katika ushahidi ama ukipenda affidavit ambayo Gachagua ama ambayo Johnson Sakaja aliweza kutuma kuelekea kwa bunge la kitaifa alisema kwamba His Excellency Rigathi Gachagua had previously interfered with the Nairobi County Government management of traffic within the city, especially the relocation of matatu terminals through ethnic incitement. So Mr. Sakaja anasema kwamba ila hatua ya Rigathi Gachagua kuweza kumwambia kwamba fanya mkutano kwanza na sekta ya matatu kabla hujaweza kuwahamisha, alikuwa anachochea wananchi wa kaunti ya Nairobi wamchukie Johnson Sakaja. Nanielewa wapenzi watazamaji? When the controversy erupted in 2022, the Deputy President Rigathi Gachagua launched a scathing critique of Governor Sakaja's move to eject matatus from the city center, warning him to read carefully since such actions could backfire. Gachagua alimwambia kwamba wasikilize ground jinsi ambavyo wanasema, kwa sababu usifanye maamuzi hapo baadaye ya kuja kukugeukia. But now Sakaja anasema kwamba that act was of inciting Kenyans. Sakaja also accused Rigathi Gachagua because of Marikiti traders. Sakaja says that Gachagua incited Marikiti traders against him. Juzi tuliweza kuona serikali ya kaunti ya Nairobi ilikuwa inawahamisha wafanyabiashara kutoka upande wa Marikiti Nairobi katika soko fulani wawachukue mahali kwingine. Wananchi wakaandamana. Kipindi ambapo waliandamana wakatuma ujumbe kuelekea kwa Gachagua. Gachagua akamwandikia SMS Mr. Sakaja akamwambia kwamba fanya hivi, enda ufanye kikao na wana kaunti ya Nairobi Marikiti kabla hujaweza kuwahamisha. Sakaja hakusikia. Gachagua akaenda pale na mlolongo wake wa magari akawaongelesha. So kutokana na kile kitendo, Mr. Sakaja anasema kwamba that act was of inciting Kenyans, so Rigathi Gachagua should go home, because I can read part of the affidavit where Sakaja was saying that I earnestly believe that His Excellency Rigathi Gachagua insightful and demeaning public statements and conduct are impeachable offenses to the extent that they Undermine devolution, undercut the functional and institutional integrity of county government, and unjustifiable, vilify and ridicule the leadership of county government, especially the county government of Nairobi. So huyo ni Sakaja anasema kwamba kulingana na yeye anahisi kwamba Mr. Gachagua aweze kwenda nyumbani kwa sababu anachochea ukabila. I don't know what is your take. Nimewaeleza Sakaja peke yake yeye ni mfisadi, lakini hajaweza kuondolewa mamlakani kwa sababu alimpelekea Raila Odinga pesa. Raila akazungumza na MCAs wa kaunti ya Nairobi. Hicho kitu si mambo yangu napika, ni mambo ambayo yako online. You just Google Sakaja and Raila utapata. Sakaja alimpelekea Raila 500 million akamhonga, impeachment motion against Sakaja ikakufa. Because the majority MCAs in Nairobi are from ODM party. So if Gachagua goes, Sakaja should go too because he is corrupt. But he has remained in power courtesy of Raila. What is your take?